Wanaharakati TV.
Yes bana, hii hapa inaitwa Wanaharakati TV, unatupata kupitia mitandao ya kijamii. Amini hapa nazungumzia YouTube channel ni Wanaharakati TV, lakini pia kupitia Instagram account ni Wanaharakati TV. Hii ni sehemu moja tu ambapo tunaingia mtaani kupiga story na ndugu zetu kuhusiana na kiringe cha soka, yani sports vibe, sehemu moja tu ambapo nakwenda kupata yale masuala ya michezo kuhusiana na kitu gani ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia kuhusiana na yale mawazo, lakini pia maoni kutoka kwa mashabiki kuhusiana na jambo ambalo tumeweza kuingia nalo mtaani. Mimi naitwa Jackson Jambele, lakini pia unaweza kuniita Busy Man, kama imekaa safi kabisa. E bana, leo tupo mtaani na jambo kubwa ambalo limetuleta mtaani, tunakuja kumzungumzia kuhusiana na beki wa klabu ya soka Young Africans anaitwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Design kama kwa kipindi cha hivi karibuni unaonekana kama kushuka kutoka ile performance ambayo alizoeleka katika kikosi cha Yanga, kwa sababu tulifahamu Bakari Nondo Mwamnyeto ni moja kati ya center half ambaye alikuwa katika first 11 bwana, huwezi kumkosa, lakini this time bwana, design kama namba imechukuliwa na mtu mwingine, lakini yeye anasubiria kupitia benchi. Ni kitu gani ambacho kinapelekea jamaa kuonekana performance inashuka? So maoni mtaani ndio kitu pekee ambacho tumekuja kukusanya kupitia Wanaharakati TV. Yo, mambo vipi?
Eh bwana poa.
Safi kabisa.
Eh bwana safi.
Wanakutazama live kupitia Wanaharakati TV.
Ndio.
Tumekuja na jambo moja ambalo linazungumza sana kupitia mitandao ya kijamii.
Sawa.
Tunafahamu Bakari Nondo Mwamnyeto ni moja kati ya beki ambaye walimtabiria makubwa sana katika kikosi cha Young Africans, lakini this time anaonekana kushuka kutoka ile level ambayo walimzoea since day one yuko Coastal Union. Nini sababu ambayo inapelekea Bakari Nondo Mwamnyeto anaonekana kushuka?
Kwanza kushuka ameshuka kweli. Sio masiala. Yaani ikizungumziwa kushuka Bakari Nondo kashuka kweli. Sio Bakari Nondo yule ambaye tulikuwa tunamtegemea kwa sababu mimi mwenyewe ni mwananchi. Mimi ni mwana Yanga. Sawa. Na licha ya hivyo kuwa mwana Yanga, tunadhani hata kwenye timu ya taifa sasa hivi bila shaka hayupo. Hakuitwa kwenye timu ya taifa. Kikubwa tuzungumze tu ule ukweli. Yaani tumsihi yeye kama yeye. Asijipe moyo sana. Kama Yanga alishajipa nafasi kwamba yeye lazima acheze. Yaani alishalewa sifa. Kwa ukweli alitusaidia msimu uliopita. Lakini msimu huu tangia uanze amekuwa na makosa mengi sana. Mimi mwenyewe nikiwa mmoja wapo nimegundua kwamba ana makosa mengi sana.
Unahisi kwamba wale watu ambao wanapata nafasi ukiachilia mbali Bakari Nondo Mwamnyeto wana kiwango kumzidi Bakari Nondo Mwamnyeto, ama unahisi kuna kitu ambacho kipo pale Young Africans ambacho kinapelekea Nondo Mwamnyeto anasubiria benchi?
Mpaka leo kwa kifupi, kwa ile nafasi bado hatujapata mtu ambaye ana msimamo kabisa. Yaani unavyoona sasa hivi ni bandika bandua, bado kama tunabahatisha kwenye ile namba. Lakini kwa viwango wanafanania. Ila Bakari tulikuwa tukimwamini zaidi, kwa sasa hivi ameshuka. Viwango vinafanania lakini ameshuka, amekosa ule umakini. Yaani licha ya kiwango pia kuna umakini. Yaani mfano anaweza mpira itabidi auokoe kwa staili nyingine ya kutuliza, labda utakuta anabutua.
Wewe ni mechi gani ambayo unaikumbuka uliitazama ukaona kabisa kuna makosa ya wazi ambayo Bakari Nondo Mwamnyeto ameweza kuyafanya?
Mechi ambayo naikumbuka ni ile tulifungwa goli moja la kuongoza. Tulicheza na nani vile? Yeye alibutua, kisha yule mchezaji alifanya kuruka tu, mpira ukamgonga ukarudi ikawa goli.
Tupo na mdau wa soka hapa. Mzee, kwanza kabisa heshima yako.
Eh bwana, heshima yangu barabara, babu wengine vipi kwanza?
Eh bana, safi kabisa.
Ndio.
Mdau wa soka.
Sana.
Mwananchi ama?
Mwananchi wa ukweli yule.
Okay, sawa, tunazungumzia kuhusiana na performance ya Bakari Nondo Mwamnyeto. Watu wanasema kwamba ameshuka sana. Sababu ni zipi ukitazama kwa upande wako? Mwamnyeto kashuka ama wanamsingizia?
Mwamnyeto hajashuka. Mbona Mwamnyeto anarudi? Sema ni michosho tu ile pale. Si unajua mambo ya mpira, ushacheza miaka 4 mfululizo panga pangua inakuwaje?
Lakini ukiwa mchezaji means kwamba unajiandaa kwa lolote. Ukisema kwamba miaka 4, kuna watu ambao wamecheza miaka 8 lakini at this time wakiweka katika soka, tunamzungumzia mtu kama Chama. Wewe ni mwananchi, lakini Chama ana muda mrefu sana pale Simba, lakini akiwekwa at this time unaona kabisa ana effect fulani.
Mimi mwenyewe mchezaji, acha Chama, mimi mwenyewe nimeshacheza mpira.
Wananchi wenyewe wanazungumza kwamba Mwamnyeto ameshuka.
Hawajui mpira wao. Unasikia bwana, Mwamnyeto hajashuka kiwango, Mwamnyeto amechoka. Unaelewa kitu kama hicho hapo?
Yule yani zikishapita mechi tatu, mechi nne, tano hivi, mimi naona atarudi kwenye kiwango chake. Kwa hivyo kama umemwelezea Chama. Chama amerudi Uarabuni hapa, amekaa mechi karibu tatu sijui nne, kila akicheza watu unaona hivyo hapo. Lakini alivyokuja kuanza mechi mbili za mwishoni ndio Chama anaanza kuonekana. Hata Mwamnyeto hivyo hivyo. We ngoja mechi mbili tatu zitakazokuja mbele utamwona Mwamnyeto anakuja fresh. Mwamnyeto amechoka, lakini huwezi kuniambia tu kwamba nini kiwango kimeshuka, hajashuka kiwango.
Bakari Nondo kiwango kimeshuka.
E bana, nipo na mdau, tungependa kufahamu jina lako kwa watu ambao wanakutazama kupitia Wanaharakati TV.
Kwa jina naitwa Adam.
Wewe ni mwananchi ama uko upande wa pili?
Mimi ni mwananchi.
Mwananchi.
Yes.
E bana, tumekuja mtaani na hili jambo linakuhusu kwa asilimia kubwa sana.
Ndio. Ndio.
Nafikiri wewe ni mmoja kati ya watu ambaye unatoa pesa yako kwenye banda kutazama mechi za Yanga.
So doctor.
This time kuna kitu kinazungumzwa kuhusiana na performance ya Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa upande wako, performance yake ni ile ile, imeimprove ama ameshuka?
Ndio. Ndio. Performance ya Bakari Nondo Mwamnyeto actually kwamba imeshuka kwa kiwango kikubwa sana. Na kushuka kwake ni kutokana na kujiamini kupita kiasi na kuridhika. Na sio Bakari Nondo Mwamnyeto tu, ni wachezaji wengi sana hawana target za kesho kutwa. Walio wengi target zao ni kwenda Simba na Yanga. Kwa akishafika Simba na Yanga, akiona kwa mwaka wa kwanza au kwa msimu wa kwanza amepata nafasi, basi msimu wa pili anaridhika. Umeelewa? Ndio maana kiwango chake kimeshuka na kiwango kimechukuliwa na watu wengine.
Ni mechi gani ambayo unaikumbuka ukaona kabisa hili ni kosa la wazi kwa beki, wakati ni ngumu sana kuweza kulifanya, Bakari Nondo Mwamnyeto aliweza kulifanya?
Ni mechi nyingi sana ambazo amecheza Branda, that's why ndio maana kocha amemweka nje. Siwezi kukumbuka zote, lakini mechi nyingi kocha ni kama kocha ndio anaoishi na wachezaji. Anakuwa nao mazoezini, ndio anawajua wachezaji zaidi kuliko sisi watazamaji. Kwa hiyo ukishaona mchezaji anawekwa benchi, hawezi kuwekwa benchi kwa fitna. Anawekwa benchi kwa maana kiwango kweli kimeshuka.
Okay, sasa tuzungumzie ile combination ya center half wa Yanga, Jobu lakini pia Bangala. Unahisi kwamba viwango vyao vinamzidi Bakari Nondo Mwamnyeto? Sasa imekuwa replacement nzuri kwa Bakari Nondo Mwamnyeto.
Yes, kwa replacement ipo vizuri kwa kiwango cha sasa hivi cha Bakari Nondo Mwamnyeto, kwa sababu kimeshuka, kwa hiyo replacement iko vizuri. Atakapopandisha kiwango akionekana bora atachukua nafasi yake. Mimi ninachotaka kuwaambia watazamaji wa ETV na mashabiki wote wanasoka ni kwamba, na hususan ni wanasoka wenyewe, kwamba wawe na target za kesho kutwa. Target zao zisiwe na Simba na Yanga. Mfano kama tulikuwa na yule Ramadhan Nonda. Ramadhan Nonda alikuja hapa kutafuta maisha na akatafuta maisha na akatoboa zaidi, akaenda kucheza Ulaya. Kwa hiyo wawe na target za kesho kutwa zaidi, sio target za Simba na Yanga, watafanikiwa. Na hiyo si kwa ajili ya soka tu. Kwenye maisha yoyote lazima uwe na vision, target, unielewa bwana, ili uweze kutoboa.
Tungependa kumalizia, Yanga wasajili center half kwa sababu bado pengo lipo, ama unahisi ile combination ya Dickson Job lakini pia Bangala inatosha kabisa kumaliza msimu lakini pia kuelekea kimataifa?
Kwa kifupi siwezi kusema kwamba inatosha. Inatakiwa tutafute mtu mwingine wa kusaidiana nao zaidi, kwa sababu wale nao ni binadamu. Inaweza katokea mmoja naye kiwango kikashuka ama akapata majeruhi, tukawa tunapata shida. Iko sawa.
Yes bana, hii hapa inaitwa Wanaharakati TV. Tupo mtaani kupiga story mbili tatu, design kama mambo mengi umeweza kuyapata kutoka kwa wadau wa soka ambao wanalitazama ili soka nje ya uwanja, lakini pia hawa na mengi sana, kwa sababu ando wanatazama makosa, lakini pia ni kitu gani ambacho kimeweza kufanywa na wachezaji siku ya mechi husika. Mimi naitwa Jackson Jambele, lakini pia unaweza kuniita Busy Man, kama imekaa safi kabisa. Hii hapa inaitwa Wanaharakati TV kupitia Instagram ni wanaharakati_tv, lakini pia kupitia YouTube channel ni Wanaharakati TV. Yo, we signing out.